Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na mtu mzima Harmonize Konde Boy. Ni kwamba bwana kuna issue ambazo zilikuwa zinaendelea kwa muda mrefu sana, watu wengi sana walikuwa wanaleta fedheha au dharau kutokana na the way Harmonize anavyoishi, kutokana na kwamba alikuwa bado hajasettle vizuri kutokana na ile debt ambayo alikuwa nayo. Nikisema debt inamaanisha swala zima la deni ambalo lilikuwa likimsumbua Harmonize kwa muda kidogo, ambalo alikuwa alitakiwa kulikava, alishalimaliza hilo deni. Sasa baada ya kumaliza deni lile, lazima ukiwa kama binadamu lazima utayumba kidogo kiuchumi ili urudi tena katika level yako. Nazungumzia kipindi ambacho Harmonize anafanya kazi Wasafi WCB, ni kwamba alivyojitoa alidaiwa takriban ya pesa za Kitanzania milioni 600, ambapo ilitakiwa alipe deni hilo ili aweze kuendelea na shughuli zake za kimziki, aweze kupata ile hatimiliki ya baadhi ya kazi zake kama vile YouTube channel na vitu vingine kama hivyo, aweze kuendelea na plani zake za kujimanage yeye mwenyewe kutoka chini ya lebo ya Wasafi. So Harmonize alifanya hivyo, lakini haikuwa rahisi sana kwake yeye kuhakikisha kwamba anafanya hayo yote, kwa sababu ukizingatia kipindi kile alikuwa bado hajasimama vizuri katika swala zima la kiuchumi, hivyo basi ilimkosti sana, na alikuwa na majengo yake anajenga, ikabidi auze na vitu vingine vya hapa na pale, na kuna watu walitoa support kumpiga tafu, and then Harmonize akalipa deni na akaanza maisha yake upya. So tukamwona akatoa ngoma ya Uno na akawa anafanya move ambazo zilikuwa watu wengi sana zinawa inspire, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye amehaso kutoka kwenye msaada mpaka kuja kujitegemea na bado anafanya vizuri katika game, ni moja kati ya vitu ambavyo vinawa inspire vijana wengi sana Tanzania, hata nje ya Tanzania, kwa the way Harmonize vitu ambavyo amevi experience. Hata moja kati ya ma legend wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Professor J, alishawahi kuzungumzia hiyo kitu akasema kwamba Harmonize ni bonge moja la inspiration kwa vijana kutokana na vitu ambavyo ameshapitia na vitu ambavyo anaendelea kupitia na sehemu ambapo alipo sasa hivi, kwa sababu ukiachana tu na kwamba issue hiyo ya deni la Wasafi mpaka ameendelea kusurvive katika game, kwa sababu wasanii wengi tu wameshajitoa pale Wasafi na wamepotea au wameshuka, au hatuwasikii kama vile tunavyomsikia Harmonize, kama vile kina Rich Mavoko wamejitoa pale, lakini sasa hivi tunaona kidogo ile uwezo kama vile wamekuwa wasikiki the way ambavyo walikuwa watu wanatakiwa kusikika. So Harmonize bwana tokea ajitoe tunamuona anafanya vizuri na anazidi kufanya vizuri na amekutana na vitu vingi sana. Kuna mavideo yake yamevujishwa na vitu vingine kama hivyo, lakini bado Mnyamwezi anaendelea kupull na anaendelea kufanya vizuri katika game la Bongo Flava. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinawa inspire watu wengi sana. Na sasa kuna issue nyingine ambayo ilikuwa watu walikuwa wanamsema sana Harmonize ni kwamba alikuwa anakaa studio. Watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize analala studio, kitu ambacho walikuwa wanasema kwamba Harmonize hana makazi au hana nyumba ya kukaa mpaka analala studio. So hiyo ni moja kati ya point ambayo watu wengi sana walikuwa wanaitumia kumzungumzia vibaya Harmonize. Sasa niko hapa leo kwa ajili ya kukuletea full detail kuhusiana na maisha ya sasa hivi ya Harmonize, maisha mapya kabisa ya Harmonize Konde Boy. Na pia vile vile kama ulikuwa hujui bwana, Harmonize alikuwa muda mrefu sana alikuwa anadai kwamba yuko single. Inasemekana kwamba kwa sasa hivi hayuko single tena, baada ya Mnyamwezi kuseto ana mpenzi mwingine au yuko katika mahusiano. Sasa nataka nikudadavulie mwanzo mpaka mwisho. So kitu ambacho kimehappen bwana, kwanza kabisa Harmonize tunafahamu kabisa kwamba ana ile sehemu ambayo inaitwa Konde Gang HQ, yani Konde Gang Headquarters, ambapo tushaenda sana pale kuchukua matukio mawili matatu kama kipindi kile ambapo Angela anakuwa introduced kwa Watanzania. So kwenye ile Konde Gang HQ bwana, ile iko Mbezi Beach pale jijini Dar es Salaam. Ile ni sehemu ambayo ni kama ofisi ya Harmonize ambapo wasanii wake wote wanakupo pale kwa ajili ya kufanya kazi, kuvibe na vitu vingine kama hivyo, na pale ndipo studio yake ilipo. Sasa kwa muda mrefu sana Harmonize alikuwa akiishi pale na watu wakawa wanadai kwamba pale kama amepaweka pale kama iwe kama headquarters, inakuwaje tena anaishi mule? Kwa hiyo ina maana kwamba Mnyamwezi analala studio. So watu walikuwa wanamjaji sana hivyo, sio kwamba analala studio kabisa, hapana. Yani analala sehemu ambayo ni ofisi ya kufanyia kazi na hapo ndipo makazi yake yalipo. Kwa hiyo watu walikuwa wanadai kwamba Harmonize analala studio, walikuwa wanachukulia hivyo in general. Lakini sasa Harmonize baada ya kuona hizo ngori zimekuwa nyingi, Harmonize bwana ni kwamba amevuta mjengo mpya kabisa ambao uko maeneo ya Dar es Salaam.
Sehemu fulani hivi ambazo zimetulia kabisa, hakuna purukushani za watu wengi, panafahamika kwa jina la Salasala. So kule Salasala bwana, kuna mjengo nilishakuletea hiyo update kwamba kuna yule mtu ambaye ana mjengo ambao alikuwa anaishi Diamond Platnumz pale Mbezi Beach. Ndio huyo huyo mmiliki mwenye jengo lingine ambalo liko Salasala, yanafanana kabisa. Sasa lile jengo la Salasala ni kwamba Harmonize bwana alionyesha kwamba amelichukua yeye na watu wakadai kwamba amepanga. Hivyo basi baba mwenye nyumba wa mjengo wa Salasala wa Diamond Platnumz ndiye baba mwenye nyumba wa mjengo ambao anaishi Harmonize kule Salasala. Sasa Harmonize akaweka clear hiyo issue kwamba tuheshimiane, naombeni muwe na heshima. Mimi sijapanga. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba directly kwamba Harmonize bwana amenunua mjengo ule. Kwa hiyo ina maana kwamba bwana Harmonize ni baba mwenye nyumba sasa hivi, sio kwamba yeye ndo ana baba mwenye nyumba. Ni kwamba Harmonize bwana amenunua mjengo wa Salasala, mjengo ambao Diamond Platnumz baba mwenye nyumba wa ile jengo ndiye baba mwenye nyumba wa Diamond Platnumz. Lakini tofauti iko kwamba Diamond yeye amepanga katika mjengo kama huo ambao uko Mbezi Beach, lakini mjengo wa Salasala Harmonize hajapanga bali amenunua. Na hivi karibuni Harmonize amekuwa akishare sasa video zikimuonyesha akiwa ana enjoy life katika mjengo wake huo mpya. Kama unavyoona hapo ni kwamba Harmonize amenunua baiskeli tu kwanza kwa ajili ya kuzunguka zunguka, maana eneo ni kubwa sana. Kwa hiyo amenunua baiskeli kwa ajili ya kuzunguka zunguka na vitu vingine kama hivyo, na vile inasaidia pia kwa ajili ya mazoezi na kukata weight. Baiskeli fulani hivi za Kinyamwezi, na hizo baiskeli nitazizungumzia vizuri uelewe kwa nini nazungumzia hizo baiskeli. Lakini kuna crown ile ambayo watu walikuwa wanadai kwamba ndio hiyo aliyompa Angela. Sasa Harmonize kama vile amewajibu kwamba ile crown iko pale, ile sio crown ambayo aliyompa Angela. Angela amepewa crown nyingine mpya, ile ya Kajala iko pale imetulia pembeni kama the way Mwijaku alivyosema, na pia vile vile ana Prado, bila kusahau Audi yake pia iko pale. So hayo ni mapira ambayo Harmonize anamiliki. Lakini sasa tukirudi katika swala zima la baiskeli, nataka niseme tu kwamba hapo baiskeli ziko mbili. Na Harmonize mwenyewe amesha tease au ameweka kama vile kudokeza kwamba hizo baiskeli kwa nini ziko mbili. Ukiangalia vizuri ni kwamba kuna muda anaonyesha hizo baiskeli alafu ameweka pale kwamba me and you by, afu akaweka emoji ya baiskeli afu akaweka makopa kopa. Ina maana kwamba zile baiskeli kanunua mbili kwa ajili yake yeye na mpenzi wake kwa ajili ya kucruise around na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo baiskeli hizo mbili amenunua kwa ajili yake yeye Harmonize na mpenzi wake. Kwa hiyo ina maana kwamba sasa hivi Harmonize bwana yuko katika mapenzi na mtu ambaye bado hajaamua kumweka wazi ni nani, lakini hilo ndo kitu ambacho kimehappen kwamba amenunua baiskeli mbili kwa ajili yake yeye na mpenzi wake kama mwenyewe alivyoandika katika hiyo caption katika Insta story yake ambayo aliweka siku ya jana usiku. Na pia vile vile watu wakawa wanahisi kama vile bwana kuna uwezekano kwamba Harmonize bwana akawa bado amerudiana na Kajala, kwa sababu ukiangalia vizuri tuliona kuna video nilishare hapa hapa katika channel yetu. Kama uko karibu na channel yetu utajua ninazungumzia kitu gani. Ni kwamba video ile ilikuwa inamuonyesha Harmonize bwana akiwa ilikuwa inamuonyesha Kajala akiwa anacheza na kuvibe to the maximum ngoma za Harmonize, hususan ngoma ya Sandakalawe. Kwa hiyo watu wakadai kwamba kama vile penzi ni kikohozi, wakina Mwijaku wakawa wanasema hivyo, kwa kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa wamerudiana au kuna mapenzi kati yao. Sasa baada ya hiyo issue tu kutokea, leo tunaona tena Harmonize amenunua baiskeli kwa ajili yake yeye na mpenzi wake. Sasa watu wanajiuliza kwamba bwana, hapo mbona kama vile no comment, kuna uwezekano kwamba wawili hawa wakawa wamerudiana au ana mpenzi mwingine. Lakini tutalifuatilia kiundani hili swala. Tunamfahamu kabisa Harmonize bwana, katika swala zima la mahusiano yake, yeye huaga anaga mambo ya kujificha ficha akiwa na mpenzi wake, huaga anamuexpose ili mashabiki wake wajue kabisa kwamba shemeji yao ni nani. Kwa hiyo Harmonize atakapomweka tu shemeji yetu ni nani, basi moja kwa moja nitakuletea hapa hapa katika channel yetu. Cha msingi zaidi kwa wewe, kwanza kabisa weka maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boys out.